Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni do or die, Simba mnyama kutoka ndani ya Tanzania dhidi ya Gendarmerie ya huko nchini Niger. Simba wanachohitaji hii leo sio sare, bali wanahitaji ushindi ili waweze kufuzu moja kwa moja hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha Pablo Franco amejipanga vizuri kwa upande wake, lakini pia wachezaji wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuipambania timu. Kocha Pablo Franco hii leo amekuja na mfumo wa 4-5-1 kama kawaida, ni mfumo ambao umekuwa ni mzoefu kwa upande wa Simba. Hiki hapa ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini Aishi Manula. Golikipa Aishi Manula tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo, siku zote amekuwa ni bora kweli kweli. Kwenye upande wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika anataja kwamba ni moja ya magolikipa bora zaidi. Yaani ukiwataja magolikipa watatu basi huwezi ukamwacha Aishi Manula. Wakati huo beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amejiimarisha zaidi. Siku zote amekuwa ni mchezaji ambaye anabadilika badilika, lakini kitu ambacho kinabadilika kwa upande wake ni ubora wake tu kuongezeka na sio kupungua. Beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anaanza mbavu ya kushoto kwenye mchezo wa hapo baadaye. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anajituma kwelikweli. Kwa upande wake yupo imara, kwa upande wake yupo tayari kuipambania Simba. Mabeki wa katikati, Henock Inonga. Henock Inonga kama kawaida anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Anaendelea kuwepo kutokana na ubora wake. Ni moja ya mabeki ambao wana balaa kwelikweli, ni namna ambavyo mtulivu kwenye eneo hilo, ni mtulivu kwelikweli na ni balaa kwelikweli. Washambuliaji wanapata tabu kwelikweli kumpita Henock Inonga. Ya maana kwamba kwenye mchezo hii leo mambo yatakuwa ni makubwa, jambo litakuwa ni la hatari zaidi. Wakati huo kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango kama kawaida naye hili ni jitu kwelikweli, namna ambavyo anakaba sio rahisi kumpita beki wa aina ya Joash Onyango. Kama ni mshambuliaji wa kawaida kawaida, basi jua kwamba utapigwa stop tu. Ya maana kwamba Joash Onyango yeye kama kawaida anaendelea kuwepo kwenye eneo hilo. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo akisimama kwenye eneo hilo. Hivyo kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa klabu ya Simba, mabeki hao tayari wanne watakuwa wakizuia zaidi ili mpira usimfikie kwa urahisi golikipa Aishi Manula. Upande wa viungo wa katikati, Jonas Mkude. Jonas Mkude tunafahamu ameimarika kweli kweli, namna ambavyo anakaba, namna ambavyo ni mtulivu, lakini pia wakati huo huo namna ambavyo amekuwa akipiga pasi zake, ya maana kwamba atakuwa kwenye eneo hilo, lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na kiungo kutoka nchini Mali, Sadio Kanoute. Sadio Kanoute tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anakaba zaidi, yeye anachafua chafua tu ndicho ambacho anakifanya, lakini pia wakati huo pasi zake zinakuwa ni mahiri kweli kweli, ya maana kwamba ataendelea kuwepo kwenye eneo hilo. Wakati huo kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji ni Rally Bwalya. Kwa upande wa michezo hiyo ya kimataifa, Rally Bwalya kuna uwezekano mkubwa wajaanza michezo mingi sana, lakini Ubora wake ni ule ule, ubora wake unazidi kuimarika, ubora wake bado unasimama pale pale. Bwalya ni yule yule, Bwalya hapungui. Bwalya anachohitaji leo ni kuwa mnyumburifu tu, na ndicho kitu ambacho anakihitaji kocha Pablo Franco. Wakati huo winga wa kulia Pape Ousmane Sakho, licha ya kutajwa kwamba alikuwa na majeraha, amerejea, amefanya mazoezi. Kwa upande wa kocha Pablo Franco akasema hapana, siwezi nikamweka nje huyu. Hebu Pape chukua jezi, utaanza hata kama utacheza dakika 30 au dakika 45 za kwanza, ili mradi. Kwa upande wake anachojua Pablo ni kwamba ana msaada mkubwa, na kitu pekee ambacho alichonacho mguni ndicho ambacho Simba inaweza ikabebwa hapo baadaye na tukaona anapata matokeo mapema. Wakati huo Bernard Morrison ni nadra sana kuweza kumuona anaanza, lakini hii leo upande wa kocha Pablo Franco anajua anachokitafuta ni kushambulia mapema na kupata matokeo ya haraka, ili mradi tu tayari timu iweze ikipata matokeo ya haraka baadaye wachezaji watatulia na Simba itakwenda kushinda moja kwa moja. Hivyo naye yupo kwenye kikosi. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji ni MK14 Terminator Meddie Kagere kama kawaida kwenye eneo la ushambuliaji. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa akijituma zaidi na namna ambavyo akiliona lango anakuwa ni mtu mwingine kabisa, anakuwa na sura nyingine. Huyo ndiye Meddie Kagere na yupo kwenye eneo hilo. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Nikukumbushe tu mchezo ni saa 4 kamili za usiku. Michezo yote ya kundi D la Simba yatachezwa muda huo ili tu masuala yale ya kupanga panga matokeo yasijitokeze. Na mambo ndivyo yalivyo upande wa kikosi cha Simba, namna ambavyo unakitazama kikosi hicho. Simba atatoboa kiurahisi mbele ya Gendarmerie, au tunaweza tukamwona Gendarmerie akafanya maajabu na kuweza kufuzu hatua ambayo inafuata. Hebu tusubiri tuone nini kitakachotokea. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.